Mtazamaji wa Taswira ya Habari, hapa studio tunaye mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Alhaji Jabir Shekimweri, na kubwa zaidi ambalo tunalitazama hapa kutoka kwake pia ni maandalizi katika zoezi ambalo linatarajia kuanza hapo kesho la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tunaye hapa tufahamu pia maandalizi kwa wilaya kwa ujumla yako kwa namna gani. Karibu sana mheshimiwa hapa studio.
Asante sana, asante sana.
Wilayani huko mambo mazuri?
Nashukuru alhamdulillah, tuko salama na tunaendelea vizuri na majukumu na kama ulivyoongea vizuri, jukumu kubwa sasa ni hili la maandalizi ya maboresho ya daftari la kudumu la mpiga kura itakayofanyika kuanzia tarehe 27 mwezi huu wa 9 siku ya Jumatano hadi tarehe mosi ya mwezi wa 10 siku ya Jumanne wiki ijayo. Ndio.
Kwa ujumla wilaya imejiandaaje katika zoezi hili ambalo hapo kesho rasmi sasa linakwenda kuanza?
La kwanza ni kwenye maandalizi ya kilojistiki kwa maana ya vifaa vya kufanyia kazi, BVR hizo kits, lakini miundombinu wezeshi ya usafiri kwa watendaji, maeneo ya kutekeleza hilo jukumu kwa maana vituo vya kuandikishia au kuboreshea wapiga kura, mafuta na kadhalika. Kwa hiyo mambo yote ya lojistiki kwa jumla yamekwenda vizuri, yamekamilika kwa 100% na tuko tayari kwa ajili ya kazi. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya watakaofanya hiyo kazi. Kazi inatakiwa ifanyike kwa weledi, ifanyike kwa uaminifu, ifanyike kwa umahiri mkubwa kabisa. Kwa hiyo sehemu ya kuwajengea uwezo, kwanza kuwaajiri, michakato ile ambayo imekuwa imefanyika, imekamilika, wamepatikana watendaji kwa ajili ya hiyo kazi, wamejengewa uwezo kuhusu nini wajibu wao kwa nadharia, kufanya mazoezi hayo kwa vitendo ya darasani, kutumia vitendea kazi hivyo katika umahiri kama BVR na kadhalika. Kwa hiyo sehemu ya pili pia ya kujengea uwezo timu itakayofanya hiyo kazi pia imefanyika vizuri, imekamilika. Lakini yote ili yafanyike lazima fedha zipatikane. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, fedha kwa ajili ya kazi hizo pia zimetolewa kwa wakati, na kwa hiyo kwa watendaji, semina, vifaa, uwezeshaji ili kazi ifanyike, yote yameenda vizuri.
Kwa ujumla kikubwa ambacho mwananchi anatakiwa kukifanya katika zoezi hili ni kipi kuanzia hiyo kesho?
Mambo mawili makubwa. La kwanza ni ambaye hakuwahi kuandikishwa huku nyuma. Kwa mfano mtu ambaye ametimisha miaka 18 mwaka jana au mwaka juzi, maana uchaguzi wa mwaka 2020 huyu hakuandikishwa kupiga kura kwa sababu alikuwa chini ya miaka 18. Kwa hiyo itahusu wale ambao wanaandikishwa kwa mara ya kwanza kuwa wapiga kura katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni raia wa Tanzania hao. Lakini kundi la pili ni wale ambao walishapiga kura lakini kwa sababu moja ama nyingine, ama vitendea kazi vile kadi ya kupigia kura imeharibika, ilipotea, kiliibiwa, kimeharibika kwa upande, kililoa maji, hakisomeki vizuri. Kwa hiyo ana haja ya kuwa na kadi ile mpya ya mpiga kura. Kwa hiyo atakwenda atahakiki kumbukumbu zake, alafu atapewa kadi mpya pasina gharama yoyote. Lakini wa pili ni wale ambao wameibiwa sasa. Kwa mfano kimeibiwa au kilipotea tu, kwa pia ataenda akiwa na NIDA yake au atafanya mahojiano, wakiweza kuretrieve hiyo, wakaona kumbukumbu zake zipo, kwa hiyo pia wanamtengenezea kadi nyingine. Lakini kundi la pili la watu ambao wanawajibika kwenda kufanya hii zoezi ni wale ambao kwa hakika walikuwa ni wakazi wa maeneo mengine ambako walishiriki chaguzi huko na sasa wamehamia Dodoma na ni wakazi wa kudumu wa hapa Dodoma, na wanajua kwamba wakati wa uchaguzi mwakani mwaka 2025 watakuwa ni wakazi wa Dodoma katika miongoni mwa mitaa yetu hapa Dodoma. Kwa hiyo hawa pia watapaswa waje na kuthibitishia mitaa hiyo ambayo wanaishi, na ndio maana zoezi linafanyika kwenye ngazi ya mitaa. Tuna mitaa 222 kwenye jiji la Dodoma, tuna kata 41, lakini tuna vituo 429 vya kuandikishia au wapiga kura. Kwa hiyo kwa wastani kila mtaa haupungui vituo viwili vya kuandikisha watu. Baadhi ya mitaa itakuwa zaidi ya hapo kwa sababu ya ukubwa wa mitaa husika. Kwa hiyo makundi makubwa ni haya mawili, wale ambao wanaandikishwa kwa mara ya kwanza na ambao wamehama au kumbukumbu zao kwa sababu moja nyingine kile kadi kilipotea wana update.
Na zoezi litakuwa likifanyika katika maeneo yapi kwa maana?